Baada ya mama yake na Lady Jaydee kufariki dunia, Lady Jaydee kufanya tukio kubwa la kushangaza na la kupongezwa na Tanzania nzima. Habari za muda huu mtazamaji wangu wa Limo Media. Nitumie nafasi hii kukukumbusha ufanye hivi. Chini ya video hii kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze mara moja tu, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Na kwa kufanya hivyo, basi habari zetu zote zitakuwa zinakufikia kwa wepesi moja kwa moja kwa simu au kompyuta yako. Jina langu ni Rehema Kavishe na kazi yangu ni kukuletea zile habari zote pale tu zinapotokea. Nadhani katika nchi yetu ya Tanzania na hata duniani kote tunapotaja magonjwa makubwa na yanayowasumbua watu wengi, basi ugonjwa wa kansa ni mojawapo, ambapo pia kwa nchi yetu hospitali au vituo madhubuti vya kutibia ugonjwa huo vipo vichache. Kwa kinachosadikika ni kutokana na ugonjwa huo kuwa sio mrahisi kuutibu. Na pia vile vile katika historia za waliopoteza maisha kwa ugonjwa wa kansa ni wengi sana. Sababu ya habari hii ni kwamba mwanadada Lady Jaydee amefanikiwa kufungua kituo cha afya maalum kwa ajili ya matibabu ya kansa, ikiwa kama njia moja wapo ya kuwasaidia watu wenye matatizo hayo, kwa sababu amekuwa akijua shida na mapito wanayopitia wagonjwa na ndugu wa wagonjwa wa ugonjwa huo. Tukirudi nyuma, ikumbukwe kuwa mwaka huu msanii na mwanadada huyo Lady Jaydee alimpoteza mama yake mzazi kutokana na matatizo ya ugonjwa huu wa kansa, na inasadikika alipitia uchungu mkubwa na huenda ndo sababu ya kupambana na kufanikisha kusaidia wenye matatizo ya ugonjwa huu. Lady Jaydee anasema kuwa wazo hilo limekuja baada ya mwanadada huyo kuhangaika sana na ugonjwa wa mama yake kwa muda mrefu, huku akishuhudia maumivu aliyokuwa akiyapata mama yake mzazi mpaka akapatwa na umauti. Lady Jaydee alisema, "Yesterday I opened a ward under my name at Texas Cancer Center in Nairobi, Kenya. This made me cry. Kuuguliwa na mama yako na kumuuguza na kumwangalia mpaka anakufa sio swala la mchezo. Sijui nitaacha lini kulia. Nikisikia neno kansa tu ninalia hadi basi, na pia nikikumbuka tena naanza kulia hata masaa matatu mfululizo. Ila Mungu ataponya. Maumivu yasikie kwa jirani, wala usiombe yakakukuta." Hayo aliandika Lady Jaydee. Hivyo tunaamini kupitia kituo chake hicho basi Waafrika pamoja na Watanzania wengi wanaweza kuwa wanasogezewa matibabu karibu zaidi kuliko kule kwenda nchi za mbali na bara letu la Afrika. Tunaamini pia juhudi hizi viongozi wa Afrika wakiwa marais na wengineo watampongeza Lady Jaydee pale wanapojua jambo hili. Sisi tunampongeza Lady Jaydee kwa juhudi hizo nzito. Nilikuletea habari hii, naitwa Rehema Kavishe wa Limo Media. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.